Waliotumwa ni wataji watu very credible. Kati ya watu, mtu mmoja wapo ambao na yeye akaamua kumbembeleza Mzee Ndesambulo. Mzee Ndesambulo akatumwa na chama ashughulike naye kumtafuta yule mama, lakini Mzee Ndesambulo akashindwa kumpata yule mama, hawezi kumpata kabisa. Kumbe yule mama anaongeaga kwa karibu na mchungaji mmoja wapo. Basi Mzee Ndesambulo akamtafuta yule mchungaji kumwambia, tunaomba wewe tuunganishe na mama Josephine tumbembeleze. Mchungaji yule akamchukua Mzee Ndesambulo, wakaanza kumbembeleza Josephine kwenye simu kwa dakika tu tatu tu. Mchungaji yule naye yuko hapa, naye aseme kwa dakika 3 tu, aseme dakika 3. Mchungaji Max, hebu njoo dakika 3 tu.
Na kweli kama alivyosema Askofu Josephat Gwajima kwamba ilifika mahali sasa chama kikaacha majukumu yote ya kutafuta namna ya kumpata Dr. Slaa chini ya Mzee Ndesambulo, na akajua kumpata yule mama sio rahisi, akimpigia simu anamjibu vibaya, Dokta akiongea naye hawezi kurudi ofisini. Sasa akienda kuongea na Dokta Mzee Ndesambulo, mama ananipigia simu mimi, ananiambia hawa Chadema wanacheza, mpaka waongee na mimi kwanza. Sasa mzee alipogundua kwamba kumbe mchezo mpaka nipitie huku, akajua kumbe nguvu ni kwa mama, akanitafuta mimi. Na mimi mzee Ndesambulo sana penda na mimi pia napenda mabadiliko, nikasema nataka nimpigie simu umsikie mwenyewe madai yake ni nini. Nikampigia simu. Nilivyompigia simu actually akaanza kuongea vitu vingi sana ambavyo siwezi kuongea hapa kwa sababu ya muda, lakini moja wapo ya vitu hivyo ni kwamba alisema kwamba hao Chadema waongo, wanafiki, kwa nini wametufanya hivi, sisi tumekosa urahisi? Basi mimi nikaweka loudspeaker, akasikia mpaka Mzee Ndesambulo akasikia kwamba wanachotafuta hiki kimsingi dokta hawatampata, ndio hivyo ameacha siasa na hata rudi tena. Kama hataka kuona mimi waweke ahadi vizuri. Sasa ilikuwa jambo gumu kidogo la ahadi hiyo, lakini Ndesambulo aliposikia hivyo akaniambia sasa, hebu endelea kufuatilia sasa tuone tunamsaidiaje ili tumpate. Ile ahadi haikutimia. Iliposhitimia ahadi hiyo, mama akaniambia kwamba basi kuanzia hapo basi siasa imeishia hapo. Sasa mimi nimekuwa nawasiliana naye mpaka juzi, nilikuwa nawasiliana naye, lakini maongezi yake yote kwa ujumla anasema kwamba kwa nini sisi tumeachwa kuwania urais, na anasema yeye mwenyewe kwamba mimi nilikuwa nimejipanga kuwa first lady na mimi Tanzania ndio mimi. Mimi ndio kila kitu Tanzania hapa. Jambo hili linanikera sana mimi kwa sababu najua nchi hii ina watu wengi na nchi ni ya kidemokrasia. Kwa mwanamke kama yule mimi ninavyomfahamu anaongea vile, nikajua hata dokta hawezi kuchomoka hapa. Na kwa kweli siku hiyo hiyo akampigia dokta, na bahati nzuri nikamrekodi. Akaanza kuongea kwenye simu kupitia simu ya mke wake, akanipa mimi, nikaanza kuongea. Akaongea mengi sana. Moja wapo ya mambo yasema, Josephine amenifungia Serena Hoteli juzi tu hapa, hawezi kutoka nje. Sasa dokta analifahamu hilo kwamba Josephine ni kila kitu, lakini hawezi kusema mbele ya umma wa watu. Anatafuta sababu yote ya kusema mbele za umma wa watu, lakini ukweli mimi naufahamu, issue iko kwa mke wake, na mke wake ambao ni magumu sana. Dokta tumeshampoteza. Asanteni.